Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Aliondoka Clatous Chota Chama na kuelekea huko nchini Morocco kujiunga na klabu ya RS Berkane. Aliondoka Luis Jose Miquissone kuelekea huko nchini Misri kunako klabu ya Al Ahly, na wachezaji wote hawa walikuwa ni wachezaji muhimu, lakini mambo ya fedha yalipofika kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba hawakuona hajizi na wakaweza kuwatoa moja kwa moja, lakini baadaye tukaona kwa upande wa Clatous Chota Chama akaweza kurejea na anaendelea kuonyesha udambwi udambwi, lakini upande wa Luis Miquissone yeye bado anaendelea kupambana huko Uarabuni. Taarifa kutoka nchini Senegal zimeripoti taarifa kwamba winga wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho amepata dili nono huko nchini Saudi Arabia. Moja ya timu kutoka nchini humo ambayo haijatajwa jina imeelezwa kuwa imeitaarifu pia uongozi wa upande wa Pape Ousmane Sakho, yaani mawakala wake pamoja na Sakho yeye mwenyewe juu ya ofa ambayo wamemwandalia, huku pia wakimpa mkataba mnono. Sakho amewapa taarifa klabu ya Simba juu ya ofa ambayo ameweza kuipata kutoka huko Saudi Arabia, ya maana kwamba amewapa taarifa hiyo klabu ya Simba kwamba aondoke moja kwa moja na kujiunga na klabu hiyo. Wakati huo huo pia Sakho ofa ambayo amepata ni kutokana na mshahara mkubwa ambao ameandaliwa. Unaambiwa kwamba ni mshahara ambao amepata mara tano yake na ule ambao anaupata ndani ya klabu ya Simba. Sasa uongozi wa klabu ya Simba baada ya kupokea taarifa juu ya ofa hiyo kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, kwa sasa wamemweleza kwamba hawapo tayari juu ya ofa hiyo, labda kama klabu ya Saudi Arabia hiyo iweze kutoa kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania juu ya mkataba huo. Fahamu kwamba kipindi ambacho Miquissone anajiunga na klabu ya Al Ahly walitoa kiasi cha shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania. Wakati huo kwa upande wa Clatous Chota Chama walichukua kiasi cha milioni 300. Kwa hiyo hiyo ni ofa ambayo imeandaliwa na klabu hiyo, lakini ukitazama namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba fedha ambazo wanazihitaji wanaonyesha kabisa kwamba hawapo tayari kumuondoa moja kwa moja Pape Ousmane Sakho licha ya ofa ambayo ameipata kunako klabu hiyo. Fahamu kwamba Pape Ousmane Sakho kwa hivi sasa hayupo ndani ya Tanzania, yupo huko Senegal akiwa anaendelea kupambania mambo yake ambayo yamemtokea, yaani matatizo ya kifamilia. Lakini upande wa klabu ya Simba wamesema kwamba bado wanatarajia kuendelea kumtumia zaidi, hasa pia kutokana na kuendelea kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaendelea kunako klabu hiyo ya Simba, lakini pia juu ya ofa ambayo Pape Ousmane Sakho ameipata. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, upande wa klabu ya Simba hawapo tayari, lakini Pape Ousmane Sakho ameonyesha kabisa kwamba yupo tayari ofa hiyo. Lakini taarifa nyingine ambayo imetoka kunako huko nchini Senegal kwamba Pape Ousmane Sakho anaweza kuvunja mkataba endapo klabu ya Simba itagomea ofa hiyo kutoka huko Saudi Arabia. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kwa upande wako unadhani je, ni wakati sahihi kwa upande wa klabu ya Simba kubali kumwacha moja kwa moja au waendelee kusubiri? Toa maoni yako nami nitapitia.